Amina.
Maendeleo.
Salama.
Mwaka 2026 na najua umeanza na baraka ya kutafuta vipaji. Natamani kwanza kujua kuna tofauti ya kufanya kazi wewe kama wewe na kufanya kazi na Zabron.
Ya kuhusu hilo ni kwamba mara nyingi kazi zangu mimi huwa nazifanya ninapokuwa niko free, lakini inapokuja kwenye kazi za Zabron Singers ni nazitanguliza mbele kwanza. Kwa hiyo kunaweza kukawepo project za Zabron Singers na za kwangu, lakini kama kutakuwepo na mwingiliano, hizo za kwangu ninazistopisha kwanza, alafu baadaye sasa ndo nitaendelea na za kwangu. Kwa hiyo kundi huwa ninalipa priority kwanza. Ndio.
Katika utunzi, Zabron anayetunga nyimbo ni nani? Ni wewe mwenyewe au kuna mtu anayetunga?
Asilimia 99 ni mimi.
Unajua unawezaje sasa kugawanya kutofautisha hii nyimbo na hii nyimbo ni ya kwangu, hii nyimbo nataka nikaifanye Zabron?
Ilikuwa ni ngumu sana kama ningeamua kufanya uimbaji binafsi mwanzoni na ikaja ikawa ni rahisi sana kutofautisha kwamba hii nyimbo ni nzuri kwa upande wangu mimi na hii ni nzuri kwa upande wa Zabron baadaye, kwa sababu kadiri nilivyokuwa nikiwafundisha wanakwaya wa Zabron Singers nilijikuta nina uwezo wa kutambua sauti zao. Kwa hiyo nilikuwa na ikafikia kipindi sana ninapoandaa nyimbo kwa ajili ya kwaya, kichwani nakuwa najua kabisa kwamba hiki kipande ni cha fulani na hiki kipande ni cha fulani. Ya, hivyo. Kwa hiyo kuna kipindi sasa unaweza ukaandaa nyimbo ukaona kwamba mbona hii kama hiki kitu mimi ndo ninakimudu. Kwa hiyo huwa ninaweza kutofautisha kwa sababu nina uzoefu na watu ambao nafanya nao kazi. Kwa hiyo huwa ninajua sauti zao zipo kichwani kwangu. Najua kabisa kwamba hii inawafaa hawa, na hata kama ni sehemu za kuimbisha kila mtu atakaa sehemu yake. Mimi nakuwa najua kabisa kwamba huyu anakaa hapa na huyu anakaa hapa.
Okay. Ile event ya Mlimani City tuiongelee kidogo.
Ndio.
Ile mlifanya live recording au
Ndio, tulifanya live recording.
nyimbo ngapi?
Tulifanya nyimbo kama 5.
Zishatoka au bado?
Hazijatoka.
Sasa hapo hapo watu wanataka kufahamu Zabron Singer wamekuwa kimya au wamewamisi.
Hazijatoka. Ndio.
Hebu waambie watu ambao wanaimba ujumbe Zabron, waambie ni kitu gani ambacho kipo katika mikakati ndani ya mwaka huu 2026, afu tuje kukuhoji sasa.
Ya mikakati ni kwamba tunatamani kufanya kazi kwa kuwa active. Ya hilo swali ni kweli kwamba watu wengi wanalalamika kwamba tupo kimya. Ni ukweli, lakini kuna sababu za msingi na mostly tumekuwa na kujipanga kuhakikisha kwamba kuna vitu vizuri pia tunavifanya kwa ukubwa zaidi. Lakini pia kuna watu walikuwa wamesafiri, kwa hiyo kulikuwa kuna changamoto ya kwamba kwenye kufanya kazi ni lazima si tufanye huku halafu pia na wao wafanye huko waliko kazi, halafu ndo sasa data tukutanishe tuone kama kazi inaweza ikatoka.
Kwa hiyo kazi zinatoka mwaka huu au bado?
Zile za live nadhani zitatoka mwaka huu. Tunaendelea kufanya mawasiliano na engineer anaitwa Kefa Mdeme. Tunaendelea kufanya mawasiliano kuona ni namna gani tunaweza tukazitoa hizo nyimbo.
Sawa, tunashukuru kwa majibu na hongereni kwa huduma. Nitamani pia tuzungumzie hili swala lilofanyika la Ubungo. Ile mchakato wa kutafuta waimbaji, ilikuwa target yako ni nini zaidi?
Target ilikuwa ni katika pande zote mbili. Upande wa kwanza ni kupata watu ambao watakuwa ni msaada kwenye kundi la Zabron Singers. Huwa tuna utaratibu wa kuchukua watu kadhaa kuwaongeza kwenye kundi. Mwanzo nilikuwa nikishughulika mimi tu asilimia kubwa kutafuta mtu. Naweza nikatafuta mtu mimi mwenyewe, nikishampata nitaleta taarifa kwenye kundi, nitamtambulisha. Kundi lilikuwa na kazi kubwa sana ya kuangalia maadili ya mtu. Kwa hiyo tunapomchukua mtu tunampa matazamio ya kukaa naye kwenye kundi. Mara nyingi ilikuwa ni miezi 3 mpaka 6 Kuangalia maadili yake, kuangalia anawezaje kukopu na kundi la Zabron Singers. Lakini swala la kuamua kwamba huyu ana kipaji, nimchukue, tumchukue au tusimchukue, hilo lilikuwa linasimamiwa na mimi. Mara nyingi huwa ninasimamia mimi. Sasa kipindi cha nyuma hatukufanya kama nilivyofanya kipindi hiki. Kipindi hiki kimekuwa ni kubwa zaidi, mimi niliona nitangaze. Zamani ilikuwa ni kwamba tu labda huko sehemu fulani umeenda ziara au tu kanisani kwetu unaona mtu anaimba, unafuatilia, unagundua kwamba ana kipaji, unazungumza naye, unaonaje tukiendelea kufanya kazi kwenye timu. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo. Na watu ambao huwa wanakuja huwa ni tofauti na walioko kwenye ukoo. Wanaokuja kwenye Zabron Singers kama wakaribishwa huwa wana kipindi, huwa wana vipindi. Yaani kuna ukomo wao. Kuna kipindi mtu labda anaolewa anaondoka. Kuna kipindi labda mtu anaomba sasa kwamba na mimi naomba nijisimamie mimi mwenyewe peke yangu, pia anaondoka. Lakini wale ambao wapo kwenye ukoo wenyewe ni kama naweza nikasema ni watu ambao siku zote wapo. Kwa hiyo ikitokea kuna mtu tulikuwa tumemchukua alafu akawa ametambulika au akawa na nguvu kwenye kundi alafu akaondoka kwenye kundi, sasa inabidi tutengeneze mbadala wa mtu mwingine. Kwa hiyo pia hiyo ilikuwa ni moja kati ya sababu kwamba mimi niliona kwenye kundi kama tuna upungufu wa watu. Kwa hiyo kama kundi la Zabron Singers kwa linahitaji watu wachache kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa ubora zaidi. Lakini kitu kingine mimi nikafikiria kwamba mimi nipo da na nimekuwa nikipokea message za watu wengi sana. Yaani wengi sana wanaotamani kusapotiwa kwenye upande wa talent walizonazo, kuelekezwa, kupewa semina na nini. Mimi nikasema nina uwezo wa kusaidia watu kama hawa. Badala ya kuwa ninadili na mtu mmoja mmoja, kuna namna ambavyo tunaweza tukawa na team. Na ni kwa sababu gani? Mimi nipo Dar es Salaam, Zabron Singers ipo Kahama. Kwa hiyo mimi ninapokuwa hapa, ninapokuwa na muda wangu wa kutosha, naweza nikawasupport vijana wenzangu, kuwapa mwongozo, kufanya nao kazi, kwenda nao studio, kusimamia kazi zao, upande wa kuwaelekeza namna gani ya kuimba, tunarekodije, tunafanyeje, ili kusudi at least na wao wapate hatua fulani kwenye sanaa yao ya muziki. Kwa hiyo lengo kubwa ni hilo, ni kwamba mimi sasa pia nina timu ya watu ambao pia naweza nikawasaidia, nikawapa mwongozo, wakanisikiliza, tukaambizana ni nini cha kufanya kwenye huduma ya uimbaji.
Ni vitu gani ambavyo ulikuwa unavizingatia sana ili kuwapata wale wanaohitajika kuingia kwenye timu?
Of course kwanza sikuwa peke yangu, tulikuwa na majaji ambapo alikuwepo Bi Alpha, alikuwepo Kibonge wa Yesu, Joshua Katumbo ambaye ni producer ambaye tumekuwa tukifanya naye kazi, lakini mimi pia. Kwa hiyo kuna namna ambavyo tulikaa kikao, tukawa tunajadili kwamba ni vitu gani tulikuwa tunazingatia. Lakini mimi binafsi, mimi ninavyochukuaga mtu kwenye interview, huwa ninachukua mtu kulingana na uzoefu wa namna ambavyo mimi ninaandika nyimbo. Ila kwa hiyo siku naweza nikasema kwamba ilikuwa ni favor sana kwa upande wa washiriki, kwa sababu ingelikuwa ni mimi ndo nachambua mimi peke yangu, kiukweli kuna vitu ambavyo huwa ninavitumia ili kuhakikisha mtu namchukua, ingelikuwa ni vigumu sana. Kikubwa zaidi hapo tulikuwa tunaangalia uwezo wa mtu wa kuimba, lakini pia confidence ya mtu, kujiamini kwa mtu. Alafu kitu kingine huwa ni cha ziada sana, muonekano huwa ni muhimu sana. Uweze ukaenda kwenye kazi kama zetu, umevaa kihuni, kisela, labda umesuka, umefanyaje, na wewe ni mwanaume au una mieleni na nini, vitu kama hivyo pia tunaangalia pia muonekano wa mtu. Kwa hiyo hivyo ndio vitu kwa tunaangalia sana.
Kwa hiyo siku walipatikana washiriki wangapi, washindi wangapi? Na baada ya hapo sasa mchakato unaanza vipi kwa hao ambao mliwapata?
Walipatikana watu walioshiriki mashindano walikuwa ni watu 73, na kwenye hao 73 tulipata watu 21. Watu 21 ndio tuliwachukua kwa ajili ya kufanya nao kazi. Na baada ya kuwachukua tulishaanza process, nimeshafanya nao vikao kama viwili na tumeshaenda studio, kuna nyimbo tayari wamesharekodi kadhaa. Kwa hiyo tuko kwenye process ya kujitambulisha sasa. Of course ina jukumu kubwa la kuwatambulisha nadhani. Yani kama kuna kitu sasa kinaninyima usingizi ni kuhakikisha Gospel Inspires ninaitambulisha nchini na duniani kwa ujumla.
Wanakuwa chini ya Zabron au sio chini ya Zabron?
No, watakuwa chini yangu mimi. Mimi ndo mwalimu wao. Kwa hiyo watakuwa chini yangu mimi.
Ingawa ni zao la Zablon, kwa sababu kama mimi ndo mwalimu wa Zablon, naweza nikasema tu pia na wao pia ni sehemu ya Zablon, lakini watakuwa chini yangu mimi, wako chini yangu mimi, mimi ndo wananisikiliza.
Okay.
Ndio.
Na ina maana itakuwa ni endelevu au?
Yeah, nadhani itakuwa ni endelevu.
Maana kuna mwingine anakutazama anasema nafasi niliikosa, lakini natamani tena na siku nyingine tena niipate.
Hii itakuwa ni endelevu. Haitakuwa ni kwamba ni lazima itokee kwa mwaka. Itakuwa ni endelevu kwenye kipindi chochote ambacho mimi nitakuwa naona kama vile kuna kwamba hawa watu kuna stage fulani wako nayo, labda sasa kuna watu wengine pia ambao tunaweza tukawakaribisha pia na wao waingie kwenye hiyo safari ya Gospel Inspires.
Okay.
Ndio.
Tutoke sasa huko sasa, tuzungumzie Wasabato kidogo.
Ndio.
Najua sasa hivi watu wamefunga wa Roman, wa Kristo na Roma. Hivi Wasabato wanatambua kufunga kwa mwezi huu au kufunga kwao kuko kwa aina gani? Kwa mtu ambaye sio Msabato lakini ajui ratiba za Wasabato labda za kufunga, wao ratiba zao zinakuwaje?
Kwa namna ninavyoelewa mimi, sisi kama Waadventista wa Sabato, swala la kuwasiliana, unajua mfungo ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu. Kwa swala la kufanya mfungo huwa linafanyika wakati wote ule. Hatuna kipindi maalum ambacho kwamba sasa hiki sisi ndo tutakifanya kwa ajili ya mfungo. Kwa hiyo sisi tunaweza tukaamua labda katikati ya wiki ukaamua kufunga. Kuna kipindi pia Jumatano huwa ni siku special kwa ajili ya kanisa, huwa wakati mwingine huwa wanapendekeza Jumatano kama mtu anaweza kufanya maombi na Mungu wake, akamlilia Mungu wake, akamwambia shida yake, mostly huwa inafanyika pia Jumatano. Kwa hiyo kwa uzoefu nilionao mimi kutoka kanisani kwetu ni kwamba swala la kufunga lenyewe huwa halisubiri mwezi. Sisi huwa ni throughout the year, ukifeel kwamba una kila sababu ya kufunga na kumlilia Mwenyezi Mungu, huwa tunafanya hivyo.
Kwa hiyo Wasabato kufunga ni muda wowote, hawanaga ile kwamba mwezi huu tunafunga au siku hii, kwamba kanisa likitangaza ndio muda wote wanafunga au mtu akiamua.
Yeah. Yeah, kuna kipindi huwa tunafanya siku 10 za mfungo mwanzoni mwa mwaka. Ya, hilo sasa lilikuwa ni pendekezo la kanisa, lakini kwa uzoefu uliopo ni kwamba sisi huwa tuna ule uhuru wa kufanya mfungo wakati wote ule. Inategemea na unapitia hali gani, kwa sababu unajua bwana, kufunga na kuomba ni kuwasilisha shida zako kwa Mwenyezi Mungu. Kuna kipindi shida zako sasa huwezi ukasubiria mpaka mwezi wa ngapi ufike ndio kaongee na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hiyo inafanyika tu wakati wote ule. Nyimbo tukifanya mara nyingi sisi waimbaji huwa tunakuwaga na excitement fulani hivi unakuwa nayo, labda tu ni feelings ulizokuwa nazo wakati unaandika wimbo au unarekodi, lakini mashabiki huwa wanakuja na hukumu ya kwao tofauti, ambacho mimi ninakiamini kwenye hii kazi tunafanya. Hata sisi watunzi wa nyimbo tuna nyimbo zetu ambazo tunazipenda. Kama wewe ulivyo na uhuru wa kujichagulia nyimbo unayoipenda, hata mimi naweza nikaandika nyimbo za kwangu hizo hizo, alafu mimi ni shabiki wa nyimbo ambayo nimewahi kuitunga mimi. Lakini tukizungumzia kuhusu collab ambayo mimi kiukweli huwa ninahisi ilikuwa ni kubwa sana na nilifanya vizuri sana, ilikuwa ni haikuwa rahisi, tuliofanya mimi na Obby Alpha na Victor Maestro. Ya, hiyo ilikuwa ni collab kubwa. Ya, na sikujua kama ni kubwa kiukweli, lakini pia niliona kama ni kitu kizuri, lakini watu walikuja ku prove kwamba kilikuwa ni kitu kizuri zaidi. Collab nyingine ni Maneno Mazuri, ile tulifanya na Ambwene. Of course Ambwene alinifungulia ulimwengu wa kufanya collab. Ilikuwa ni collab yangu ya kwanza na iliitika vizuri sana, ndio.
Okay. Mwaka huu sasa mipango yako, matarajio katika huduma ya uimbaji na watu watarajie nini zaidi? Vitu ambavyo umejipanga kufanya mwaka huu, kuna tour, kuna EP, kuna album.
Kuhusu mimi kwa kweli, kuhusu kunitarajia, mi watarajia vitu vizuri. Mimi ni muumini wa kufanya vitu vizuri. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni mimi sijawahi kuridhika. Mimi hata kama ningetoa nyimbo leo ikaenda on trending namba 1, nikishamalizana na hiyo ninajihesabu kama kuna kitu sijawahi kufanya kitu chochote.
Kwa hiyo napaswa kufight tena kufanya kitu kingine kizuri zaidi. Kwa hiyo kwenye hiyo spirit maana yake mtu anapaswa tu aniombee. Natamani kufanya kitu kikubwa zaidi. Natamani kumtambulisha Yesu zaidi, na ili nimtambulishe ni lazima nifanye vitu vikubwa. Ya, kuna watu wao wanatafsiri kwamba labda tunataka kukuza majina, tunataka kujibrandi, si tuonekane. Hakunaga kitu kama hicho. Hii injili tuliambiwa tunaipeleka kwenye ulimwengu wote. Lakini kwa karne tulionayo hauwezi ukafikisha ujumbe ulionao kama hauna watu. Ni lazima utengeneze platform. Kwa hiyo mimi huwa natamani kufikisha ujumbe mkubwa zaidi na kufanya kitu kikubwa zaidi kuliko chochote ambacho nimewahi kukifanya kwenye maisha. Basi.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Nashukuru kwa interview. Imekuwa bora na the best. Nitamani tupate wimbo ambao wewe utauchagua wewe kutoka moyoni mwako. Alafu uelekeze promo yako.
3, 2, 1.
Sijaletwa duniani nishindane na mtu, nipo hapa duniani kwa kusudi la Mungu. Siponielewa mtu atanielewa Mungu. Nipo hapa duniani kwa kusudi la Mungu. Shalom, ninaitwa Japhet Zablon, ni mwimbaji binafsi lakini pia mwalimu kwenye kundi la Zablon Singers. Jumapili hii nitakuwepo kwenye kipindi cha The Sound of Gospel.